Hebu nisome 1 Timothy chapter 3 verse 1 and 2. Mimi naona ndapinga hili jambo la kuwa na wanawake wengi, kwa sababu initially hayo hayakuwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kwa sababu kama ingekuwa ni mapenzi ya Mungu, wakati Mungu alishamuumba Adam, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mwanamke alitolewa kwenye umbavu wa Adam. Ukisoma pale kwenye kitabu cha Genesis, hebu soma hapo kwanza tusikie vile ninavyosema.
Inasema Timotheo ni wa kwanza 3:1, ni neno la kuaminiwa.
Ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu kama huyu,
Unajua sasa mimi ni askofu. Sasa kwanza mimi naona hili andiko ndilo langu, kwa sababu Biblia inasema mtu akitaka, akipenda hiyo kazi ya askofu, tuendelee,
mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
anatamani kazi njema,
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
asiwe laumika,
mume wa mke mmoja.
mume wa mke mmoja.
Nataka tusome tena hapa,
Nene.
Umesoma na Kiswahili hapa.
akusoma Kiswahili.
Unajua
Leviticus 18 verse 7 and 8 inasema?
Inasema hivi, inaitwa Mambo ya Walawi 18:7 mpaka 8.
Yes. Yes.
Utupu wa baba yako wala utupu wa mama yako usiufunue, maana ndiye mama yako.
Mama yako.
Usifunue utupu wake.
Yes.
Utupu wa mke wa baba yako usifunue.
Unaona Biblia inafanya tofauti na bibi ya baba, mke ya baba yako na mama yako. Because your father, according to the Bible, has the right to marry many wives, and that is thus says the Lord. The bishop needs to be updated in his teachings and in the knowledge.
هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel. Karibuni sana ndugu zangu wapendwa watazamaji. Hii channel inaendelea kung'aa, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na kama unavyoona niko na wageni ndani ya studio. Hiyo ni ishara tosha kwamba Straight Path Online TV itafika mbali. Siku ya leo alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kuwa na wageni mara nyingine tena. Juzi tulikuwa na Bishop Stephen Mwangi Gichohi, na leo amesema atakuja na rafiki yake ambaye ni rafiki yangu wa zamani, tumekutana zaidi ya miaka 10 iliyopita, naye vile vile ni mhubiri, na nitamwachia ajitambulishe zaidi.
Asante.
Mimi ninavyomjua jina lake naitwa Daudi Busongo. Sijui ni Daudi ama ni Daudi, atatuambia, maana yeye naye vile vile ana imani yake, huenda labda ni tofauti kwa mtazamo, tofauti na Bishop. Kwa hivyo hapa tuko watu wenye imani tofauti tofauti. Na siku ya leo tuko katika hali ya kusemezana vile vile katika njia nzuri. Ni open dialogue ambapo hapa kila mmoja anatoa maoni yake au anajieleza kulingana na vitabu vinasemaje au kulingana na mafuhumu yake vile anavyoelewa vitabu. Na Bwana Daud sana sana anapenda Kiingereza, na mimi huwa sijui Kiingereza sana, mimi najua Kizungu. Sasa leo tutapata tabu.
Unajua Kizungu ama Kiingereza?
Najua Kizungu.
Kiswahili.
Naam. Kwa hivyo nitamwachia kwanza Bishop mkono wangu wa kuume ama mkono wa kulia aweze kujiintroduce kwa mara nyingine kwa wale ambao ni wageni, na kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli hii, basi kuna mambo mengi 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 yamepita huko. Tembea tembea kwenye video zetu utajionea mambo mengi mazuri, na kuna video nyingi ambazo utajifunza mambo mengi sana yanayohusiana na Uislamu, Ukristo na pia vile vile mila na desturi za watu mbalimbali. Kwa hivyo hapa tuna share mic na alhamdulillah tumeweza kupokea baadhi ya vifaa ambavyo tulikuwa tumeahidiwa. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri waliochangia katika kufanikisha swala hilo. Na inshallah next time tukirekodi tutakuwa na cameraman au cameraman ambao watakuwa wana switch kutoka kamera hii kwenda nyingine inshallah. Lakini kwa leo mfumo ni ule ule.
Kwa hivyo hiki kipaza sauti na kukabidhi ili uweze kusalimia watazamaji na vile vile ujitambulishe kwao, wewe ni nani na unafanya kazi gani, kisha tutamwachia na mgeni upande mwingine naye vile vile aweze kujitambulisha. Mimi jina langu ni Ramadhan Kuria bin Kaguo.
Basi wasikilizaji wetu, kwanza kabisa namshukuru Ramadhan Kuria kwa kuweza kunipa nafasi hii ama hii platform niweze kuingia katika ulimwengu wa Kiislamu na katika yale mambo ambayo tunaongea mahali hapa. Nasema Mungu akubariki sana na asante kwa sababu ya hii studio. Tumeona neema kubwa sana na Mungu anaendelea kufanya vitu vyake kama vile mwenyewe amekusudia. Basi kama vile Ramadhan Kuria amewaambia, jina langu ni Bishop Stephen Gichuhi wa Mwangi. Bishop Stephen Gichuhi wa Mwangi, na mimi ni mwanzilishi wa kanisa ambalo linaitwa Global Revival Ministries. Kiliona hilo kanisa mahali popote, maeneo ya Isiolo, maeneo ya Migori, hapa Nairobi na Mombasa, Kilifi, mahali panaitwa Masangoni. Hayo ni yale makanisa ama branches zangu ambazo zinaendelesha hii kazi ya kumhubiri Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye mimi naamini nyinyi hamuamini kama mwana wa Mungu, kwa sababu Korani inasema Mungu hazai na Mungu hazaliwi. Lakini tutaingia kwenye maandishi hapa, tutajua nani amesimama kwenye misingi ambayo ni kweli, ama mimi nimepotea ama nyinyi ndio mmepotea. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana, na kama vile wanaambia watu wakati wowote, nikishachukua mic hivi, kuna Wakristo ambao wananiona, kuna wale wananitia moyo, kuna wale wananiuliza nafanya nini kwa Waislamu. Hapana, Biblia inasema ya kwamba tuitetee imani yetu. Tuitetee imani yetu. Niko mahali hapa kwa sababu ya kuitetea imani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo tunapoanza hii mkutano, tunawakaribisha nyinyi nyote. Mungu awabariki na Mungu atendee mema kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante sana.
Shukran kwa utambulisho huo, na siku tukianza kwenda live watakuwa wanapiga hapa, unaulizwa haya maswali ambayo unataka kuulizwa, utakuwa unaulizwa hapa.
Yeah.
Lakini sasa ilani ama ni kuonya na mapema, ukiulizwa maswali usije ukakimbilia kwenye siri ya utaua, maana hilo ni pori ambalo umezoea kukimbilia.
Nitafurahi sana. Haya. Kabisa.
Kwa hivyo upande wa pili ndugu yetu, karibu sana na wewe vile vile uweze kuwasalimia watazamaji na ujitambulishe, wewe ni nani, unafanya nini. Mimi najua wewe ni pilot, lakini kwa siku ya leo kilichokuleta hapa,
Ni kuhani. Ni nini?
Yes.
Ni rubani.
he's a pilot.
Haya, by profession.
Yes.
Ah, that's great. That's great.
Na wasalimu nini wote. Sisi tunasema shalom alaikum, inamaanisha let the peace of God be with you in every way. Leo nashukuru Mwenyezi Mungu kukuwa hapa na an old friend of mine Ramadhan, vile alisema almost 10 years, na
Hey.
More than.
pia Bishop tulikutana naye kule, tulikuwa na share hii good news. Swahili kwangu iko shida kidogo, but utaelewa, nitajaribu kabisa.
Lakini unajaribu. Unajaribu kabisa, unafanya vizuri.
Mimi naamini ujumbe ya wakati wa mwisho, the last message that God sent to the whole world, inakuwa the last correction to all the religion and denominations in the world. Pia naamini Yesu Kristo mwana wa Mungu, pia Mungu.
Asante.
Hiyo njo vile Bishop alisema, tutazungumza maandiko, tutasoma na pia nini mujaji juu waamue juu ndani ya Quran inasema Waislamu waulize swali to the people of the book, and the book Quran ina refer to ni Old Testament called the Torah.
Waamue. Yeah.
Hapa njo tutaenda bila kutouch New Testament, juu najua mingi katikati yenu amuamini sana New Testament, but kudefend mambo ya Yesu is not is a man, munaenda kwa New Testament. We are going to go through it Yahweh El Shaddai awabariki.
Lakini kuna swali ningetaka kuuliza.
Shukran sana. Kabla tujaenda kwenye swali, amejitambulisha, sijasikia akisema kama yeye ni pastor
Oh, jina, no, mimi ni Brother David. Kwa Biblia Yesu alisema in Matthew 23, do not make people call you rabbi, teachers and all these things, because we are all brothers.
Brother David.
Mi niko na wachungaji na wapasta mingi chini yangu, but according to the Bible instructions, tunaitana my brothers. Yes, so I'm Brother David, David or Dawood Bosongo from the early church. Professionally, mimi niko air traffic controller engineer, pia natembeza ndege. Hiyo njo nalifanya, but Mungu ananiita kupilot hii neno.
Asante.
Yaani yeye ni rubani wa vyote, anapaisha chombo na vile vile anasema anapeleka injili. Basi karibu sana Bwana Dawood
Asante Ramadan.
katika hii studio yetu changa, naita changa kwa sababu inshallah ipo siku itakuwa kubwa huenda, lakini ujumbe ambao in God's name, in Allah's name, bismillah,
In Jesus' name. But I've already said it.
biidhnillah, it's okay. It's according to your faith.
Yes.
Feel at home. You are most welcome.
Thank you.
Same case to Bishop Stephen.
Asante, tumeshukuru.
Sasa hapa siku ya leo, kwa sababu muda pia hatuna sana, tuna rekodi wakati kulikuwa na mvua, kulikuwa na delay ya hapa na pale, kwa sababu pia tulikuwa na mambo ambayo tulikuwa tunasubiria kae vizuri, ambayo yalikuwa ni nje ya uwezo wetu, hatungeweza kuepuka. Ningependa tuwe na mjadala ambao ni wawazi, na leo tunazungumzia kuhusu kitu kinajulikana kwa Kiingereza kama polygamy. Polygamy ni kuoa ama kuwa na wake wengi. Je, what does the Quran say or the Bible say, ama what does the scriptures say? Kwa hivyo leo tunaangalia vitabu. Maana juzi nilipozungumza na Bishop Stephen nikamwambia kuna mama mmoja ameniomba iwapo kama atakubali aongeze mke wa pili. Aliruka futi nyingi sana, lakini kiroho, maana alikuwa ameketi tu, lakini kwa kilugha ama kiroho sijui, aliruka akasema haiwezekani askofu kuwa na wake wawili au mke zaidi ya mmoja.
Kiroho. Lakini wewe mwanamke pia hukunionyesha.
Sasa unataka na unataka kumuona na hutaki kumuoa, hapo vipi?
Ningetaka pia kumjua.
Labda unaweza ukabadilisha fikra.
Maana unajua kwanza mimi uliponiambia hivyo sikukuamini kabisa, kwa sababu yeye mwenyewe mimi hakunipigia simu na tulikuwa na wewe. Na jambo la pili sikumuona na macho yangu. Nikasema hakuna jambo lolote.
Sasa wewe kama uko ready, wewe sema tu nikufanyie connection moja kwa moja, alafu mengine atafuata. Kwa hivyo karibuni sana, na siku ya leo mimi kama Muislamu nikifungua uwanja, nitafungua na aya Qur'ani ambayo ni katika sura ya 4, aya yake ya 3 ambayo inaturuhusu sisi Waislamu kuwa na wake wengi, wake wa 4 maximum, Muislamu wa kawaida, sio nabii. Maana Mtume Muhammad Mwenyezi Mungu kampa ruksa ya kuongeza wake zaidi. Najua hapo utakuja kunihoji, lakini najua utakuja kunihoji.
Tutauliza hiyo swali.
Lakini sisi wanaume wa Kiislamu ambao ni katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi ndoa ni wake wanne maximum. Kwa hivyo 4:3 inasema kama nitakavyoisoma tafsiri yake kwa lugha ya Kiswahili. Bismillahirrahmanirrahim. Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Basi oeni mnawapenda katika wanawake, madamu mtawafanyia insafu wawili au watatu au wanne. Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oeni mmoja tu, au wawekeni masuria wale ambao mikono yenu ya kuume imewamiliki. Kufanya hivi ndiko kutapelekea kutofanya jeuri. Kwa hivyo kwa mujibu wa aya hii ambayo Mwenyezi Mungu anasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa, hapo Muislamu anakuwa na ruksa, lakini ikawekwa nini sharti? Mkiogopa ama mkihofia kwamba mtafanya uadilifu, basi kaeni na mmoja tu, fawahida. Zamani nilikuwa natoa mfano wa taa ya pikipiki, lakini nasema siku hizi pikipiki wameamua kutupatia ile inaitwa character development, wamebadilisha.
Kuna pikipiki wanaongeza mataa hata zaidi ya matano, mbele nyuma, wapi, chini. Kwa hivyo mimi nasema kukaa na mke mmoja kama ulimi, na hujalazimishwa, wewe una ulimi mmoja tu.
Kama uli. Ni kweli?
Kwa hivyo hujalazimishwa kuwa na wake wengi, ni kulingana na hali. Ukiwa na wewe unaweza kumudu kuwa na wake wawili watatu, uko na uwezo wa mali na afya yako inakuruhusu kuwa na wake wengi, Uislamu unakupa go ahead. Na sio kuzini, ni kuoa kisheria. Sasa nampatia kipaza sauti askofu atuambie ni wapi Mwenyezi Mungu amemkataza kuwa na wake wengi, kwa sababu ukiangalia katika vitabu vilivyotangulia kabla ya Qur'ani kama vile Taurati ambayo imegawanywa katika vitabu vitano vya mwanzo, ikiwa ni kuna Mwanzo, kuna Kutoka, kuna Hesabu, kuna Walawi na kuna Kumbukumbu la Taurati.
Deuteronomy.
Hivi vitabu vyote tunaona, na hata huku baada ya hivyo vitabu tuna manabii walikuwa na wake wengi, they were polygamous. Hasa askofu, kwa dakika labda 5 na kupatia kipaza sauti uweze kutueleza ni wapi ulikatazwa kuoa wake wengi.
Yeah.
Alafu baada ya hapo mimi sitatia neno, nitamregeshea bwana ama amesema ni brother Daudi,
Brother David.
Lakini mimi ni
na anawabatiza sana huyu, anawabatiza watu wengi namuona. Sasa hiyo ikifika ni siku ya kudiscuss ubatizo pia tutamsikiliza nasemaje. Kwa hivyo nakuomba nikuvalishe hii uweze kutembea na maandiko, utuambie ni wapi Biblia inasema usiwe na wake wengi.
sawa. Okay. Haya basi mimi naona hii mada ni mada ya kushangaza sana, kwa sababu mimi kabisa kulingana na Agano Jipya, tunaposoma kwenye kitabu cha First Timothy, hebu nisome First Timothy chapter 3 verse 1 and 2. Mimi naona ndapinga hili jambo la kuwa na wanawake wengi, kwa sababu initially hayo hayakuwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kwa sababu kama ingekuwa ni mapenzi ya Mungu, wakati Mungu alishamuumba Adam, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mwanamke alitolewa kwenye umbavu wa Adam. Ukisoma pale kwenye kitabu cha Genesis, hebu soma hapo kwanza tusikie vile ninavyosema.
Inasema Timotheo ni wa kwanza 3:1, ni neno la kuaminiwa.
Ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu kama huyu,
Unajua sasa mimi ni askofu. Sasa kwanza mimi naona hili andiko ndilo langu, kwa sababu Biblia inasema mtu akitaka, akipenda hiyo kazi ya askofu, tuendelee,
mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema,
anatamani kazi njema,
basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
asiwe laumika,
mume wa mke mmoja,
mume wa mke mmoja,
na inaendelea kusema mwenye kiasi na busara,
mwenye kiasi na mwenye busara,
mtu wa utaratibu, mkaribishaji,
mtu wa utaratibu, mkaribishaji,
ajuae kufundisha.
ajuae kufundisha. Sasa kulingana na yale maandishi ambayo nimesoma hapa, mimi kama mimi askofu, Biblia imenikataza kuoa zaidi ya mke mmoja. Kwa sababu gani? Sasa nikiwa na wake chungu mzima, mi naona pale patakuwa na matatizo makubwa sana. Kwa sababu sasa hapa niko na kanisa, hapa niko na washirika pia. Hata ule mfano ambao ndauweka sio mfano ambao unaenda kulingana na maandishi. Kwa hivyo mimi naona kuwa na wake wengi initially hapa pale mwanzo sio ambayo ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Kwa sababu hata ukiangalia pale shamba la garden, wakati Mungu alimuumba mwanadamu, kama Mungu angetaka Adamu awe na wake zaidi ya mmoja, angetoa mbavu mbili ama mbavu tatu. Lakini Biblia inasema ya kwamba alitoa mbavu moja. Alipotoa hiyo mbavu moja ndio akamtengeneza mwanamke. Na Adamu alipoamka ndio hakukuta wanawake wawili ama watatu. Biblia inasema ya kwamba alimkuta. Hebu tusome mahali pale Genesis. Can we read in the book of Genesis? Genesis. Twende pale Genesis, kwa sababu hapa ni maandishi. Hapa tuendi na vile mtu anavyofikiria ama vile anavyoona kwa mtazamo wake. Tunaenda na maandishi vile imeandikwa. Tuende kwenye kitabu cha Mwanzo, Genesis.
Ngapi?
Genesis anzia, enda hapo 2.
2 ya
Mwanzo 2 2 ngapi?
mstari wake ni wa, na kama vile niliwaambia Mungu ni mwema, nimetoka shule na tumekuwa pamoja nanyi hapa na tumeongea mambo mengi sana. Initially mapenzi ya Mungu, Mungu hakutaka ya kwamba, hebu tuende mstari wa 26, 26,
2 haijafika huko Mwanzo
26. Moja, pole pole, Genesis chapter 1
26.
26.
Mungu akasema na tumuumbe mtu.
Ya Mungu akasema na tuumbe mtu. Sasa Adamu alipoumbwa, ukifuatilia hapo vizuri, utaona kabisa ya kwamba mwanamke hata sio kuumbwa, aliumbwa. Mwanamke alikuwa byproduct ya Adam. Alitolewa kama umbavu. Na kama Mungu anataka tuwe tunaoa wanawake wengi, si pale initially angemletea wanawake kama watano, angetoa mbavu kama 10, atengeneze wanawake 10. Kwa hivyo mimi naona hili jambo la wanawake wengi sio jambo ambalo mimi ninaona kama ni maandishi kabisa, na ni kama vile ndivyo Mungu alivyopenda. Na unakumbuka hata Yesu mwenyewe alisema utamwacha babako, utamwacha mama yako na mke wako, mtakuwa kitu kimoja na mke. Hajasema wake. Hajasema wake, amesema wewe mama, wewe mke utamwacha, utaacha wazazi wako, na mwanaume utaacha wazazi wako, muunganishwe na mke wako, sio wake wako. Unanielewa? Mi naona tu hata hii Quran ni kama imewabana tu na ni kama tu mmebanwa, mmeingizwa kwenye mambo ambayo ni ya kushangaza, kwa sababu hata wewe mwanamke, tuseme ukweli, tuongee ukweli, wewe mwanamke unapoolewa wanawake wengine kama watano ama sita, unafurahia kwa hilo jambo? Mimi nina no, mi I see, mi naona kabisa hili jambo nimelipinga kabisa na nimekataa, na mimi nasema ukae na mke mmoja kama ulimi, ndio tulie, ndio
Muda wako umeisha, dakika 5 zimefika.
No.
tulie wewe.
Haya, huyo ni askofu na hakuna andiko hata moja ametoa la kusema msioe wake zaidi ya mmoja.
Mimi nimetoa
Yeye amekuja kumsemea Mwenyezi Mungu kwamba haikuwa mpango wa Mungu kuoa wake zaidi ya mmoja, akadai kwamba Adamu alitolewa ubavu mmoja. Sasa ikiwa Adamu alikaa, kwa mfano Adam tunaambiwa alikuwa na watoto tuseme idadi kama watoto watatu. Kwa nini leo basi tunaongeza watoto wengi tusikae kama Adam, mke mmoja? Alafu manabii wengi ndani ya Biblia wameoa wake wengi.
na utanionyesha huyo manabii.
Leo ukimkuta nabii kama Daudi, kwetu sisi ni nabii. Ukimkuta Mkristo anaposema ukikuta Mkristo na anatetea nyimbo, anakwambia Daudi aliimba, he sang, he danced until mpaka ngozi kamwanguka.
Even in the Bible. That was a polygamist.
Okay, huyu Daudi kwa nini he was a polygamist? Why don't they also follow suit? Kwa hivyo karibu sana.
Okay, so they mutanisaidia, mutani hurumia kabisa tu kuongea hiyo mambo na Kiswahili ni shida kidogo.
Wewe ongea hata Kiingereza, Kizungu, Kifaransa.
Okay. I wanted to start by, yes, I wanted to correct my brother, the bishop, because your question was very clear.
Naona umevaa kofia ya Myahudi.
Where in the Bible God has forbidden. So we are not reasoning. We need to read the scripture where it is either allowed or forbidden. I mentioned here he went to talk about 1 Timothy chapter 3, which talks about bishops. But bishops is not the question that was asked. We are not taught to ask if a bishop can marry many wives or not. We are asking if a man, according to the Bible, is allowed or not to have many wives. So from there, I'm going to give correction on that one. In 1 Timothy chapter 3, in the Bible versions that we have now, it's written the bishop must have one wife. But in the original, before the Roman Catholic came and changed the Bible into many other versions, which they have wronged since in the Council of Nicaea in 325 AD, they changed the scriptures. Even Paul mentions in the scriptures that many have changed the scriptures. So where it was written the bishop should be married, they added one wife. Today, bishops, I'm going to give you Bible versions. The Catholic, when in Congo and in South Africa, we attacked them. They produced a new Bible version of the Catholic where they say a bishop must be a faithful husband. From having one wife to a faithful husband, you can have your two, your three, your one, or your many wives, provided you are faithful.
Also, if Paul says the bishop must have one wife, it means there are other people there who have got many wives. But to be according to this version, which I disagree with, only the one who must be chosen to be bishop, it's only him who must have one wife. But the question rises here. If you have in a church a man who has got 5 wives, you have only the experience with one wife. How will you sort the problem of a man who's having a problem with his 4th wife? You have no experience. That's why a bishop must be someone who's experienced in terms of marriage. Now, he went to original saying that God took one rib and made a woman.
Yeah.
But if he took one rib, ribs are the part of the skeleton of a man which are the same, all of them. And God, out of the 24 ribs, he took only one to make a woman. Now check. The revelation came through the prophet Adam, who says, this woman is a bone of my bones. It means all these other bones are women in store. Because the day that woman dies, you must marry another woman. You will take another bone so that she becomes your wife. So if I take 3 of my own bones, 5 of my own bones, it will not be a problem. Now, let's go in the Bible now. Does the Bible allow every man to have more than one wife? The answer is yes. We are going to read, bro, in the book of Exodus chapter 21, verse 10, 11. Read here, please, because it's ready.
Okay, Exodus verse 10.
Verse 10 says,
It says, 21 verse 10.
yes.
If a man takes a second wife,
Wait a minute. You hear here God showing a possibility. It's not a must, but it's a possibility that a man, being a bishop or not, can have a second wife. What are the terms and conditions?
it says, he must continue to give his first wife the same amount of food and clothing and the same rights that she had before.
He must not. Food, cloth. This is the law given by God to Moshe.
Hebu ongea na Kiswahili tusikie.
Aya, askofu anasema tumsomee kwa Kiswahili, anasema hivi Kutoka 21 mstari wa 10.
Inasema,
Leo Bishop ukitoka hapa useme nikufanyie connection.
Sasa
Kwamba ajitwalia mke mwingine. Mke mwingine.
iko na bibi ya kwanza, anachukua bibi mwingine, si huyo wa kwanza anakufa.
Mwingine. Hapana.
Iko hai. Sasa unachukua bibi mwingine.
Mwingine. Inaendelea
Second.
kusema hivi, chakula chake huyo na nguo zake na ngono yake hata mpunguzia.
Yes. Exactly. So because
Unampa na vile vile tu.
men have got the tendency, akipata bibi ya pili, anaanza kureject bibi ya kwanza. Hapa Biblia na protect bibi ya kwanza. See, it's not finished.
Yeah.
Where is it written again? I want you to take in the book of Leviticus.
mambo ya Walawi.
Ya Walawi. Leviticus.
Leo askofu.
Sasa pale kunibandua sio rahisi kwa sababu mimi
We unataka
No.
nimesimama kwenye msingi wangu.
okay.
Kama mtu anaamini Biblia, ataamini.
Leviticus. Yes.
Aliquote, God said in the beginning, God said the man shall leave his father and mother.
Yeah.
Nani alihubiri? Ni Moshe.
Yeah.
Moshe alikuwa na wanawake wawili.
Yes.
Sa alikuwa anaandika the book of Genesis, a man shall leave his father and mother. Hapa alikuwa na Zipporah na huyo Cushite, wa bibi wawili.
Yes.
Sasa alikuwa anatoza hapa.
Yeye ndio
Wapi amesema?
anaandika a man shall leave his father and mother and join to his wife, and the two. Hiyo two inamaanisha nini? Moses said the two shall join. To join means to have sexual intercourse. For you to have sexual intercourse, you must only be two. And this is why it talks about joining and you become one. It's not about marriage, because Paul says, anyone who joins with a prostitute become one.
Ha? Hebu rudia tena.
That's not marriage. It's what? Sexual intercourse. So that's what happens also when a man marries a woman, they must join. Just the way a man can meet a prostitute outside, they join. But that one is not marriage. Sexual intercourse is a consequence that happens in marriage, which is called by the wise man here, Moshe, joining. Sasa twende unasema Leviticus chapter 18, verse 7. Do not disgrace your father by having intercourse with your mother.
Hawezi kuenda na mama yako. That's number one. Number two, do not disgrace your father by having sexual intercourse with any of his other wives, because you have unveiled your father's right. So, baba lazima ajui. Mungu ana protect wanawake, bibi yake against his sons who have already grown up. Because when a father's got a young woman 18 and he's got a son who's 25, he will maybe thinking that this young woman, huyu anaisha kuwa mzee, wachana na yeye, sisi tuko wa Gen Zs, 20, hakuna. Mungu anasema, you must not sleep with your mother. Also, you must not sleep with any of your other, or your father's other wives. Hii ni law imeandikwa. Hakuna bishop, hakuna pastor, hakuna reverend atatoa hii. Now to make the matter worse, nataka tusome tena hapa.
Umesoma na Kiswahili hapa.
Akusoma Kiswahili. Leviticus 18 verse 7 and 8 inasema?
Inasema hivi, inaitwa Mambo ya Walawi 18:7 mpaka 8.
Yes. Yes.
Utupu wa baba yako wala utupu wa mama yako usiufunue, maana ndiye mama yako.
Mama yako.
Usifunue utupu wake.
Yes.
Utupu wa mke wa baba yako usifunue.
Unaona Biblia inafanya tofauti na bibi ya baba, mke ya baba yako na mama yako. Because your father, according to the Bible, has the right to marry many wives, and that is thus says the Lord. The bishop needs to be updated in his teachings and in the knowledge. Sasa, you will see again, still, by the way, the Bible was written by prophets. Almost all the Bible prophets who wrote the Bible, they were polygamists. Those who wrote the Bible come from Israel, the polygamist, with his sons coming from polygamy. Now, I want us to read hapa, Mungu anamu rebuke David. Second Samuel enamaliza hapa, to show how God's intention is to give men wife or wives. That's why today we have more women than men. Polygamy reduces prostitutes. Polygamy gives every woman the right to have a husband or to enjoy the womanhood or the motherhood. Polygamy reduces children in the streets. Polygamy saves us from sexual transmitted diseases. Polygamy is the remedy from God against sexual immorality. 2 Samuel chapter 12.
Hai.
Bishop, leo mambo yamekuwa
Leo nimesikia mambo ingine ambayo ni iko ndani sana.
Sasa soma.
Wacha tusikie.
Hapa David, polygamist, anachukua bibi ya Uria. Unasikia? Bibi aliolewa because adultery is when you go after somebody else's wife. Even a divorced woman, you are not supposed to go to her. Now, Nathan comes to rebuke David. And what did God say through Nathan? 2 Samuel chapter 12, verse 7 and 8.
inasema hivi, Samueli ni wa pili 12 kuanzia 7 hadi 8.
We 7 and 8.
Inasema hivi, basi Nathani akamwambia Daudi,
Ah, wewe.
wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
Now, this is not the prophet Nathan anymore. This is now Mungu pekee anaambia David. Ni nini?
nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake
Aha. Then 10. Oh, mimi nalikupa nini?
na wake, si mke wake.
Wake, si mke. Wake. Juu even Adam pele kule Mungu alimupa Adam bibi moja kwa nini? Because all the animals were like Adam, given one female. Even the lion was given one female. The elephant, one female. The rooster, one female. But today, the rooster in your yard has got one rooster, many hens. Who taught the rooster to enjoy many hens? Look at the lion. You'll have one lion, a pride full of lioness. Who taught the king lion to have many female? The same God, because the intention of God was to have many bones from Adam who can be his wives. And today we see it. The whole world, God has given us more women than men. For what good reason? Polygamy.
Okay.
Continue. So maliza tu kusoma.
Maybe, okay, wacha nimalize kusoma and then we give him a chance maybe to he has something else.
Yes. I made you king and I gave you Wives.
Wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda.
Kuendelea. Yes. Yes. Endelea.
Na kama hayo yangalikuwa machache,
Kama if it was not enough,
ningalikuongezea mambo kadha wa kadha.
kama hiyo wanawake nalikupa hakukutosha, Mungu nasema nalikuwa tayari kukuongezea tena.
It's not enough.
Everybody say amen. Hii ni maandiko, hii ni Bwana ye mwenyewe anaongea, si prophet, si mtu. Hiyo the same God who gave Adam one wife, the same God gave David many wives.
Many wives. Haya, sasa hapa naomba tupumue kidogo. Kwanza tumpatie Bishop Mike aweze kutuambia haya
Atoe andiko.
maandiko yaliyotolewa yanafaa au ni ya uongo? Kwa sababu hapa andiko la mwisho tena limekaa vizuri sana mpaka naona Bishop anaanza kuyumbayumba.
Sijayumba hiyo.
Mungu alimpa Daudi wake na akamwambia Daudi, lau kama hawa wangelikuwa hawatoshi ningekuongezea. Sasa Bishop, Mike ni yako, hebu tuambie maneno haya yaliyosomwa ama maandiko haya yaliyosomwa yako sahihi au yanapotosha watu?
Kuongezea.
Haya maandishi ambayo yamesomwa
Na kidogo kidogo tunaomba na maandiko ya kupinga.
ya kabisa.
Usiseme kwa kichwa tu na usiingie kwenye siri ya utaua, maana hapa hakuna siri.
Ya. Sasa hatuongei mambo ya siri ya utaua sasa. Hapa tunaongea mambo
Siri utaua ni nini?
The history of whatever, the book of First Timothy.
Ah, okay. Ah, hiyo First Timothy is
ya. Sasa hapa tunaongea mambo ya wanawake wengi. Na umesema ya kwamba sikuwa na maandishi, na ni kweli hapo umenikosoa. Ningetaka sasa usome kwenye kitabu cha Genesis chapter 2 verse 21. Wacha twende hapo ndio tuangalie, tuone pale mwanzo ya vile Mungu alikuwa anavyotaka, sio vile tunavyoongea mahali hapa, kwa sababu hata haya mambo ya polygamy ukiangalia sana iko kwa Old Testament, lakini kwa New Testament hautaona mambo hayo ni kama
Nitakupa New Testament.
Weka mic vizuri.
ati ni kama Mungu alikubali vizuri. Hebu tusikie vile Biblia inavyosema. Kwa hivyo mimi bado sijakuwa convinced, sikubali hilo jambo.
Oh, imeandikwa.
Wacha mtu akae na mmoja kama ulimi, kama ulimi.
Lakini ukikaa utasikia pastor kona mtoto pahali nje ya ndoa. Pastor akifa watoto wanatokea, wamama wanatokea.
You see?
Wewe ndiye baba watoto wangu. Why don't you come openly, get married, eh?
Unasikia? Yes.
And let us know your wives.
No, hawa watu wanasema bibi moja wanaficha wengine
Wako na wengi sana.
Sasa huwezi wahukumu kwa sababu hujaona.
chini ya maji.
Kwa
Unanielewa?
No, mingi.
sababu tumeona.
Tunaona
Unajua katika msafara wa mamba pia huwezi kosa burukenge. Kwa hivyo useme burukenge ni wengi.
wako mingi.
Kuna wale ambao wameanguka kwenye huo upande, lakini kuna wale wametulia.
Kwa hivyo kunao viongozi wa dini, maaskofu, mapadri ambao tumeshuhudia wakiwa na wake ama wanawake wa pembeni.
Hiyo hujadanganya, hiyo umeongea ukweli.
Ni kwa sababu dini inatakiwa itoe suluhisho la maisha ya mwanadamu. God created you and he has the solution for your problems because he knows man very well.
Ni kweli?
The man is very well known to God kwamba huyu mtu he has a polygamous nature.
Ni kweli?
Yes.
Haya, wewe basi soma tu pale kwanza tusikie.
Okay, wacha nisome andiko maana naona wewe ndo umebaki kwenye nani yako peke yako.
Sasa mimi nimebaki na neno.
2:21 inasema hivi, wacha tusome.
Then the Lord God made a man.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
Ya. Aha.
Kisha akatoa ubavu wake mmoja,
Hakutoa mbavu, alitoa umbavu wake mmoja.
akafunika nyama mahali pake,
Akafunika nyama mahali pake,
na ule ubavu aloutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke.
akaufanya mwanamke, sio wanawake. Aliufanya mwanamke, sio wanawake. Kwa hivyo kama ilikuwa ni mapenzi ya, na ni baada ya kuona Adamu anaishi na wanyama, amewapatia majina yote, lakini bado hajatosheleka, ndio akamfanya alale. Sasa alipolala, si ndio akatoa huo mbavu? Na Biblia inasema ya kwamba hakutengeneza wanawake, alitoa mwanamke kwenye huo mbavu, alitoa mwanamke mmoja. Sasa mimi mnaponiambia kwamba polygamy imekubalishwa, hiyo tuseme tu ni tamaa za watu,
No.
Swali
kwa sababu watu wana tamaa zao
Wacha ni
kidogo,
za mwili.
reply kwa hiyo.
swali linakuja hivi kidogo, swali limekuja.
Kwa sababu ukiongeza mmoja unataka kuongeza mwingine na mwingine. Na wewe mama unajua vizuri kabisa, ukiongezewa wanawake hapo utakuwa na raha na utakuwa na amani.
Oh. Oh.
Kuna swali, kuna maandiko yametolewa. Huyu hakuongea kichwa kichwa, ametoa maandiko Katika kitabu cha Samueli, katika kitabu cha Walawi, na tunaona
Ya. Aha. Yeah.
Exodus.
maandiko yanasema Mungu alimpa Daudi wake, sio mke.
Lakini wewe sio Daudi.
Ya?
Wewe sio Daudi, usifanyanisha na Daudi.
No, wacha ni reply.
Mungu alimpa. Ikiwa ni dhambi kuwa na wake wengi, mbona Mungu amempa na akasema anaweza kumuongezea?
Aha. So ali
Alafu Musa aliyekuandikia kitabu cha Mwanzo ambacho hiki unatusomea, alikuwa na wake wawili.
Aha.
Kuna Zipora, kuna yule aliyekwenda kumwoa kule kwa nani?
Na Cushite. Cushite.
Kwa Jethro, si ndio?
Yes. No, ule Zipporah na hapa mbele Cushite akikuja baadaye.
Kuna Cushite, ndio. Alafu tunakumbuka Miriam, kuna wakati alimnenea hiyo mambo ya kuoa Mwenyezi,
Alinenea hiyo mambo yeye anasema ya ku, no. Miriam alikuwa na spirit hii against polygamy. Mungu alimkosoa hapa hapa because women wako na tendency ya use dirty jealousy.
Alifanywa nini? Yes.
Yeye anahubiri hapa.
Exactly.
Jealousy kwa Biblia nitasoma, Biblia inasema only the man is the one to have jealousy, not the woman.
Yeah.
Nitakusomea.
Aya, sasa hebu nisomee kwenye nikuonyesha mahali pengine nidhibitishe. Twende kwenye kitabu of First Corinthians.
Ili ujibu ili kwanza.
Yeah.
Hapa Musa alikuwa na wake wawili na Miriam alimnenea vibaya, Mungu akampa ugonjwa. Hapo nasemaje?
Bila ningesema hapa ni ya kwamba hii ni agano la kale. Tunaongea mambo ya agano la jipya. Kwenye agano
Leo nakataa
Wacha ni reply.
jipya.
agano la kale.
Yeah? Hebu rudia tena.
Ona niambia ni mambo ya agano la kale. Na wewe mwenyewe umetoka kusoma katika agano la kale katika kitabu cha Mwanzo.
Imagine.
Lakini nimesoma kuhusu Mungu. Yeye mimi nimethibitisha kwamba Mungu hakuumba wanawake wengi kwa Adamu,
Ni Old Testament pia.
Ni kweli ila tunakubali hiyo ni Old Testament.
alimtoa mwanamke moja. Yeah? Hiyo ni Old Testament, sikatai.
Yeah.
Na hiyo Old Testament, huyo Musa aliyekuandikia kitabu cha Mwanzo alikuwa na wake wangapi?
Tunapoongea kuhusu Mungu na Musa ni tofauti.
Wacha ni reply.
Hatuongee kuhusu Mungu. Wewe uliongea mambo ya Adam na Old Testament.
Old Testament.
Yeah?
Adam, hatuongee kuhusu Mungu. Mungu ameshamuumba mwanadamu.
Si ni Mungu mwenyewe ameongea akasema sio vizuri mwanaume akae peke yake.
Asante.
Can I reply?
Huyu aliyempa, huyu ametoa andiko. Ile andiko ambapo Mungu anasema Daudi, ungekuwa hujatosheleka na hao ningekuongezea na wengine wengi. Ni Mungu yupi?
Ni Mungu wa Biblia.
Exactly.
Sasa unapinga ukewenza kwa njia gani?
So contradiction iko wapi?
Mimi vile naonyesha ni pale mwanzo, the original purpose ya Mungu.
No. Wacha ni reply.
Sasa hatuko mwanzo, sasa hivi tushazaana.
Nilikuwa tumeshazaana lakini
Okay, endelea.
In the Bible, there is only one man in this world who had the whole rib minus one. Hakuna mutu Kenya, hakuna mutu ulimwengu ule alikuwa asa Adam.
hebu rudia tena.
Adam was having 24 rib minus one physically. Yeye njo alitoshea, yeye iko nao full, niko nao full, wewe uko nao full. So the situation of Adam, Adam njo alitoshea rib moja. Si wewe, si mimi. Juu, that's why only Adam could have that monogamy, because all the animals before sin walikuwa kwa hiyo strict monogamy. But baada hiyo nini dhambi kuingia ulimwengu, and hiyo dhambi lazima tuongelelee pia, ni nini ilifanyika? Our Eve was known sexually before her husband by the serpent, the ancient serpent.
Ha?
Now, unaona kwa judgment, unaona Adam, hiyo siku ingine.
Yeah.
Adam kwa judgment, sikia,
Yani nani Eva alifanya ngono na nyoka.
na nyoka. Sasa sikia, in the judgment Mungu anasema, sikia sasa, sikia.
Na nyoka. Haya.
In the judgment, unaona two males, one female.
Sio tunda.
Adam, the serpent, two males with one female, Eve. Now what happened? God said to the woman, because you have done this, I increase the pain of your pregnancy. What is that fruit for a woman to be having pain in the pregnancy when she eats? What is that fruit? Mango? No. The only fruit a woman can eat for her to get pregnancy is sexual intercourse. And what did the serpent? The Bible says, serpent, because you have done this, I will put enmity between your seed and the woman's seed. There were two seed that happened in Genesis chapter 3. And which is this? Which, okay, we'll talk about it later.
Ya, hiyo tutaongea baadaye.
Now check. Now check. From that time, Adam was taught by God, From now on, you, Adam, you will dominate, you will rule over your wife. The rulership of the man over his wife, because she was only one, will now introduce the kingship of the man, the authority of the man, the rulership of the man.
Your wife, not wives. Yeah.
That's where now a man can rule over many wives. How is it possible? In the New Testament, Jesus preached the gospel. He says, Matthew 25, utusome, the kingdom of Kenya, no. The kingdom of Saudi Arabia, no. But the kingdom of God shall be compared to one man who is going to marry 10 virgins. This is the plan of God. I want you to read
We.
Kwani wewe hujai kusikia hiyo?
Matthew chapter 25.
Na kulikuwa
Nimesikia lakini vile mnaipeleka ndio sasa inachanganya.
10 wives, ndio?
Soma tu ujue asikie hii ni New Testament.
Haya.
Nitamwonyesha pia kwa kanisa mtu alikuwa na bibi wawili in the book of Corinthians. Read 25 verse 1.
Okay, Matthew 25, 20, verse 25 verse 1.
Mungu akusema the kingdom of God looks like monogamy.
Na wengine walikuwa ni wajinga, wengine walikuwa ni werevu.
Soma.
Sikiliza. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili sorry.
No, 25.
Oh, sorry, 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 sorry.
Verse.
25 1.
Here, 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 here.
Yes.
Ndipo ufalme wa mbinguni
Ni si ufalme ya Kenya au ya kanisa yake.
ufalme
Ya Mungu. Iko?
Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
Wait a minute. Kwa nini Mungu akusema the kingdom of God look like Adam with one man, one woman? Because one man, one woman, see kingdom ya God.
Ha?
Look here, let me nimalize, wacha nimalize tu. The kingdom of God according to Jesus looks like a polygamy. One man, 10 virgins. Sasa unaona huku kwa kanisa ya Yesu, unasikia Yesu anahubiri hivi. Anatuambia nini sisi tunasikia hiyo? Kama mbinguni where there is no sin looks like a man with 10 women. So, and if polygamy is a sinful thing, then God cannot compare sin to his kingdom.
With his kingdom.
But because polygamy is holy, God takes polygamy to compare it with the kingdom where we want to go, not monogamy.
His kingdom.
That's why Adam said, you are just a bone of my bones. I'm plural, you are singular. I can take another bone to have another Eve, another one to make a third Eve. That's why God showed to David that you can have many wives. Now, he said the New Testament, hakuna polygamy.
Maybe we can give me
Kuna mahali
What
before you continue,
kwanza nilikuwa nataka kuonyesha.
okay.
Kuna mahali kwa nataka kuonyesha.
he has something to say kuhusiana na no, slowly, bit by bit.
Okay, wacha nimalize tu the New Testament. Yeah.
According to Matthew chapter 25 verse 1, God himself, according to this scripture, compares his kingdom to that polygamy whatever.
25. Polygamy. 10 virgins.
There is one husband and the 10 virgins.
10 virgins.
Ni kweli?
Anatuambia nini?
Can you explain on that, please, Bishop?
If polygamy is a sin, yeah.
Maana wewe Bishop unajua kwanza uko juu zaidi kutuliko sisi kicheo, eh?
Sisi tu
Lakini si ndio unaona na nimetoka chuo juzi ujue hivyo.
Na ulitoka chuo.
Sasa kulingana na vile anasema, huu ulikuwa ni mfano.
which means
Ulikuwa ni mfano ambao Yesu alikuwa anatoa ya kwamba ufalme wake ni kama unaweza fananishwa na mwanaume ambaye mwanaume mmoja ambaye ana bikira wangapi?
exactly will be compared.
Bikira 10. Ulikuwa ni mfano, si ati ni ule ukweli kabisa, lakini ulikuwa ni mfano, sio sio kwa sasa jamani, wewe ambao unaniangalia hapa ndugu yangu, sasa wanawake 10, huyo mmoja amekuwa ni kibarua.
Oh. Oh. Eh.
Sasa wanawake 10 utawezana nao jamani, kusema ukweli. Na pia kuna mahali pengine ningetaka tuangalie. Hebu tuende 1 Corinthians.
Okay.
1 Corinthians chapter 7 verse 1 and verse 2. Wacha tusikie vile Biblia inavyosema. Yaani mimi hili jambo nalipinga kabisa. Halikuwa ni mpango wa Mungu pale mwanzo. Na pia hii polygamy ni tamaa vile tu mtu
Even monogamy ni tamaa. Hautaweza kuwa na tamaa na unapenda bibi. Bibi kabla umpate lazima umtamani. Monogamy pia tamaa.
lakini ile ni tamaa ina kipimo.
Eh. According to which scripture?
Hapana, hebu tusome hapa kwa.
Ya kipimo gani?
Kulingana na wapi?
Hebu kwanza tusome hapa, tusome hapa.
Bishop.
Bishop, leo unatuchanganya.
Leo anakwama kabisa.
Leo anakwama. Alafu Biblia usahau Tunaambiwa katika kitabu cha Isaia, ni Isaia eh? Siku za mwisho, seven wives ni yes four.
No, hiyo Isaiah chapter 4. Hiyo nitatoa baadaye.
Haya, sawa, ujiandae.
Hiyo tuendee sasa hivi.
Haya, tusikie basi.
Inasema hivi, Wakorinto wa kwanza 7:1 inasema, basi kwa habari ya mambo yale mlioandika
Ya mlioandika walikuwa wameuliza maswali.
ni heri. Ni swali walikuwa wameuliza.
Kwa hivyo hili jambo la polygamy na mke mmoja alijaanza leo. Si unaona hata wakati wa mtume Paulo lilikuwa bado la Paulo lilikuwa linasumbua watu.
Naomba nimalize andiko kwanza, naomba nisome andiko.
Ya.
Let me read first and then you expound.
Yes. We explain.
Yeah, inasema hivi, basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa, kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe.
Ya, kwa sababu ya zinaa. Umeona kila mwanaume na awe ya.
Subiri kidogo nimalize andiko. Acha nikusomee vizuri ndo ueleze.
Haya.
Usije ukasema hukusikia hata wewe. Unajua unatoa andiko alafu labda naweza kusoma nikakosea wakati unaongea.
Haya. Haya.
Narudia. Basi kwa habari ya mambo yale mliandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe.
Si unaona hapo ni sawa.
Hapo ni sawa?
Si unaona vile Biblia imesema?
Haijasema mmoja.
Kwa sababu imesema mwanamke.
Exactly. No. Haikusema moja.
Haijasema, haijaweka limit.
Hebu rudia tena watu wasikie.
Unajua haijaweka limit.
Rudia tu. Haya, rudia.
Sikiliza, inasema hivi: kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe.
Ya. Nawe na mke wake mwenyewe.
Mwenyewe. Hakusema moja.
Si wa mwenzake. Kila mtu awe na mke wake mwenyewe.
Yes.
Maana zinaa ni kutoka kwa, unaacha mkeo wa halali unaenda kwa mwanamke si halali yako.
Yes.
Hiyo ndio zinaa ambayo anazungumzia hapa.
Exactly. Wacha nimpe correction.
Lakini ukiangalia anasema atakuwa na mke wake, hajasema wanawake. Hilo jambo la kuwa polygamy ndio naliingilia sana, kwa sababu amesema atakuwa na mke bwanake na mwanaume atakuwa na bwanake na mwanaume atakuwa na mke wake, sio wake. Sio, imesema hivyo vizuri.
Okay, wacha ni correct, ni reply. Ni reply.
Zinaa ni nini? You can reply.
The Bible does not say because of polygamy, let every man have one wife. No, the Bible does not say that. The Bible says because of sexual immorality.
It is because of adultery.
It means to avoid sexual immorality, a man should have a woman who belongs to him, not one woman. Because if it was one woman, the apostle could have said, to avoid sexual immorality, let each man have only one wife. But he did not say only one wife. He says his own. And why is the prophet Paul saying this? It's because in chapter 5, he says, it is actually reported, utusome 5, 5, 1. It says, a man was having a woman who was not his. Soma?
Nasoma Wakorinto wa kwanza 5:1 inasema hivi: yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye.
Chapter 5. Yes. Exactly. Exactly. So here, the zina we must avoid is here. You must not have a woman who belongs to somebody else. She's not your wife. Just the way Jesus at the well, he said to the woman, bring your husband. She said, I don't have one. God said, yes. You have had 5 men in your life. And even the one you are living with now is not your husband.
It's not yours.
You understand? This is zina we must avoid. But now, let me show you that every man to have his own wife does not mean one wife. In the book of Samuel, 1 Samuel chapter 1.
Bishop.
Aha, ni makubwa kwangu, ni makubwa nikisimama kwenye neno.
1 Samuel, 1 Samuel, mimi tuko kwa neno. 1 Samuel, 1 Samuel,
Twende tu kwenye neno tuangalie tu neno linavyosema haya.
Ngoja tusome ile andiko kwanza, tuende mapumzikoni kidogo.
sikia. Yes. 1 Samuel, yes.
Tukirudi utakuja kujibu hizi hoja zote hizi.
Takuja kujibu kabisa.
First Samuel.
First Samuel chapter 1, verse 1.
First Samuel 1:1, it says like
Inasema?
Nasema.
this, okay? Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi, wa nchi ya milima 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 ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana, mwana wa Yerohamu,
Yes.
Ya.
mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu Mwefraimi.
Elihu. Tohu. Verse 2.
Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja aliitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina.
Aha. Ana. Nala sasa sikia.
Because of his wife. Soma sasa verse 4.
Verse 4 ama aya mstari wa 4 nasema, hata siku ile ilipofika Elkana alipotoa dhabihu humpa mkewe Penina sehemu.
Yes. Oh, when unasema his wife, mkewe, does it mean that Elkanah was only having one wife?
No.
No, mkewe, your own wife does not mean you only have one wife. Bishop should understand that. When Paul says to avoid sexual immorality, every man should have his own wife. Look here, they say Penina, his wife. Now check again, that's verse 19. Anna, his wife. So here Penina, his wife. Anna, his wife.
Ana his wife.
According to 1 Corinthians, Elkanah was having his own wives.
Wife.
Thank you.
Makubwa haya.
Aya, anaona Bishop ameingiza baridi ama
Mimi
Nitaingia ingine tena.
kwa njia nyingine.
ndio nimepata
Subiri kidogo.
Ingine tena.
moto sana vile mnaongea.
Sasa ingine.
Anasema unajua juzi ulikuwa unatoa jasho.
Niende tena ingine.
Kabla hujaenda kutoa andiko lingine, naona kwa msemo vijana wanasema kuingiza njeve.
Okay.
Njeve. Lakini naona uko na koti na studio, mashallah leo kumenyesha, lakini
And I sweat.
Sijasweta bana. Wewe mama usisikize vile anasema.
ameingiza baridi leo. Haya, kwa hivyo yani kabla hatuja
Now, sasa
Wewe baba kaa na mke mmoja utakuwa na amani na utatulia.
subiri kidogo, subiri. Yani naona mambo yamechemka, naona mambo yamechemka kidogo, lakini kabla tujaendelea, mpendwa mtazamaji, huja subscribe, kumbuka kusubscribe usije ukapitwa na uhondo, lakini tutakuwa nawe baada ya muda si mrefu.
no.
ابتسم يا صديقي